Kama wewe ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tunataka tufaulu dunia na akhira, mtakia wakati tunasali tuna khushu' ndani ya sala zetu. Ndugu zangu Waislamu, Aisha anasema radhiallahu anha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia sala kusali, alikuwa unasikia analia, sio kulia kwa sauti, lakini analia, kunasikia kama mtu nasema hivi, yani kama mtu sio Kiswahili inaitwa nini?
Anaguna guna.
Anaguna guna, anasema huyu Shaaban. Nimetoa mfano kama sufuria yuko ndani ya maji, maji kuna sufuria yuko motoni, jinsi inachemka. Mtume alikuwa kifo yake na inauguna hivi ndani ya sala, nalia na khushu. Na Allah Subhanahu amemsifu wa muumini, watu wa nabii na watu wema, wana sifa, wanamwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatarajia rahma zake na pepo yake, na wanaogopa moto na adhabu ya Allah. Lakini Mungu anasema wakati wanaomba mimi wana khushu'. Khushu' maana yake nini? Mtu wakati una khushu' ni moyo, lazima moyo inaelekea, inatulia, unasikia utulivu, unasikia udhalili mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah kamsifu ulama, wanasema watu wanamgopa Mungu mno, wanawazuoni ambayo wanafata kitabu na sunna na njia wema wametangulia. Na Qur'ani Allah sura Al-Isra mwisho mwisho ametaja kabisa watu wa ilmu, watu wa dini, watu wanajua maana Qur'ani. Kama wanasikia maneno ya Mungu, mwili wao inafanya inasumka, nao wanasujudu, wanalia. Katika sura Zumar Mungu anasema takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, yani wakati wanasikia maneno wa Allah unamgusa moyo yao mpaka wanalia, wanaanguka kifudifudi, wanamsujudia Mungu, wa inamzidisha Qur'ani khushu' na wanalia. Zanguni Waislamu, wakati unaingia sala unaongea na Mola wako. Mtume anasema hivi, mmoja wenu wakati anaingia sala anaongea na Mola wake. Sasa wewe unaongea na Mola wako alafu unashughulikia simu, unafanya hivi? Hapana, mbele ya rais wewe, mbele ya mtu babako, wa mtu wa heshima, unakaa hivi unakauka, sio? Angalia mkuu wa jeshi au wakati wa askari yuko mbele mkuu wa jeshi au mkuu wa jeshi mbele wa rais, unakauka hivi. Wewe vipi unaongea na Mola wako alafu unacheza cheza, unafanya hivi? Hii sio sahihi, ni hatari. Zanguni Waislamu, khushu inahusiana na moyo, na moyo kama ana khushu, mwili mzima, injini wa binadamu ni moyo. Mpaka Mtume anasema katika mwili binadamu yuko kipande mmoja wa nyama, kipande ndogo, kama itanyoka mwili wote itanyoka, kama itaharibika mwili yote inaharibika. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam. Na Allah katika Qur'ani kamtoa ukali watu ambaye wakati wanasikia mawaidha, wakati wanasikia maneno wa Mungu, wakati wanaingia sala, moyo yao hakhushu, halainiki. Allah hao wamemkamba oni hatari sana. Mungu asema fawailun liqasiyati qulubuhum, ole wao watu ambaye roho yao ni ngumu, hawahuzuniki, hawasikii khushu, hawadhililiki mbele ya Mungu, kusikia maneno ya Mungu, kusikia mauidha, hamathiri. Hawa wasema Mungu ole wao ni wakati wanamsikia dhikri ya Allah, wao moyo haathiriki, anakaa tu kama hivi, yupo yupo tu. Mungu anasema fawailun liqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Wao Mungu anasema mwisho aya, kweli hao wamepotea upotovu wazi kabisa, ulaika fi dhalalin mubin. Na Mtume sallallahu alayhi alikuwa katika dua zake anajikinga Mola wake, Mungu asimpe moyo ambaye hakhushu. Mtume anasema, e Mungu, mimi najikinga kwako ilmu ambayo haina manufaa. Watu wengine na ilmu lakini ilmu yao hawafati, hii mtihani bure. Wa qalbi la yakhsha, wa qalbi la yakhsha, na moyo ambaye hana khushu', na dua na nafsi haishibi. Kushiba sio chakula, ni nafsi, ni qinaa, kukinia, kukinii sio kukinai. Neno Kiarabu kinaa au kukinai Imana shair anasema hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighayri alqutni walkafani. Asema ni qina, kukinai ni rasilimali kubwa. Kinai, kukinai wewe shikamanaye, anasema hii ni rasilimali, mhifadhi ile kukinai, lazima una tabia kukinai kila wakati. Wa ila anasema hata ile mamiliki mamilioni, manyumba, magari, mahela, dunia hii ataondoka na nini? Sio sanda tu, ataondoka na hela. Sasa kukinai ni muhimu sana. Na Mujahid anasema, ulama wanasema walikuwa ulama zetu wakati wanasimama mbele ya Mungu wanakaa kinyonge hivi kama mtu amedhalilika. Kwa nini? Wanajua wamesimama mbele ya nani? Mbele ya Mola Jalla Jalaluhu. Zanguni na Mtume sallam anasema katika hadithi Uthman, mtu yeyote amesimama, umeingia muda wa sala, amesimama, amechukua wudhu vizuri, ametimiza wudhu yake vizuri, na kisha amesali, ametimiza khushu', rukuu katika sala, sujud, kila kitu ametimiza vizuri, ametulivu katika sala, amesikia khushu'. Ile sala Mtume anasema rakaa mbili sunna, nakusudia hii itakuwa itamfuta dhambi yake yote mdogo mdogo mpaka siku ya Kiyama. Sasa sala inakufuta wewe rakaa mbili sunna inafuta wewe dhambi yako, lazima uchukue vizuri wakati unachukua udhu, sio unaongea mpira. Naam, umesemaje timu ile? Umepigwa ngapi? Unapiga udhu ndio nini? Lazima uweke nia, bila nia udhu hakuna udhu hapa. Ndugu zangu ni Waislamu, khushu' hawezi kupatikana ndugu zangu ila isipokuwa nukta tatu au nne. Wakati unachukua udhu, uhudhurisha akili yako na moyo, weke nia, unachukua udhu, unajisafisha, unataharisha wewe ili usimame mbele. Maana yake udhu, ujitaharike ili usimame mbele ya nani? Mbele ya Mola wako. Ya pili, wakati unasoma katika sala Qur'ani, fanya mzingitio katika Qur'ani, zingatia Qur'ani unasoma, sio unasoma tu hivi tu. Lazima Qur'ani unasoma unajua maana yake. Hapo utasikia khushu', utasikia ladha. Ya tatu, ukumbuke umesimama mbele ya nani? Mbele Allah mtukufu Jalla Jalaluhu. Na katika sababu ya khushu' anasema Imam Nawawi, kwa nini mkono kulia unaweka kushoto, unaweka chini ya kifua hivi? Kwa nini unamfunga hivi? Imam Nawawi anasema unamfunga mkono hivi, unaweka hivi ili udhibiti mkono asicheze wakati anasali. Kama hata inji unacheza cheza hivi, ufunge hapa. Sasa watu wengine wanafunga alafu wanatoa, anakuambia hivi, mwingine anakatakata ukucha, afanya hivi, mwingine anaangalia simu. Mimi naona mtu andika message katika sala. Haya, unataka kuchezea nani? Sisi ndugu Waislamu, mkono kuweka pamoja maana ili katika hikma yake anasema Nawawi katika asicheze cheze mkono wakati yuko msimama mbele wa Allah jalla jalla. Imam Ahmad wameulizwa kwa nini wacha Mungu wakati wanasali, wanaingia sala wanadhalilika sana, wana khushu'? Kasema maana yake wanajua wamesimama mbele ya nani, wanatambua hili. Zanguni Waislamu, Aisha ameuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yuko ndani ya sala anaangalia hapa, anaangalia hapa, angalia hivi, angalia hivi, angalia huyu, vipi huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu sheitani anamiibia sala zake. Ikhtilas kalamu inaitwa kuiba, lakini kuiba ya wewe huhisi. Mtume akasema ikhtilas yakhtalisu shaitan min salati al-abd. Sasa watu wengi wanasali hapa sala zao wanaibiwa. Wewe nje huibia, uko makini, unaangalia simu yako asikuibie watu. Kama unapanda basi, kumbe unakuja hapa sala, shetani anakuibia sala zako, unaondoka hapa sala hajakamilika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtume anasema hadith wakati anaongea katika thawabu au fadhila wa wudhu, Sasa kama amesimama mtu kasali na amemtakasa Mungu, kamsifu Mola wake, kisha farraqa qalbahu lillahi, moyo wake ameingia sala, amesoma dua istiftah, lakini Mtume anasema, kisha Mtume anasema farraqa, ametoa, amedeka, amesafisha, ametoa kabisa moyo yake kila kitu isipokuwa Allah. Yani kila kitu kaweka pembeni. Watu wengine ana sala anakumbusha nyumbani funguo umeacha wapi, ina sala shetani akuaje, ni adu shetani. Ina sala akuaje, kila kitu umesahau kwa sala. Ukumbuka umeacha simu kule na gari hujafunga loki. Ai. Yani imamu anasema qul Allahu ahad, wanaona kama ndefu. Jasho. Shetani adu. Na wewe ungia sana nakuletea. Maana Ibn Abbas umeulizwa, umemwambia Ibn Abbas, kwa nini Wayahudi wamesema dini yenu dini Waislamu dini sio sahihi? Kwa nini? Kwa nini Waislamu wanalalamika sana, nimeingia ndani ya sala, nimeghafilika, sijui rakaa ngapi, nimesoma nini, nifanye nini? Yani shetani anamchezea ndani ya sala zao. Sisi Wayahudi tunasali wala hatuna shetani, hawezi kukaribia na sisi, tutasali fresh mwanzo mpaka mwisho. Ibn Abbas kajibu nini? Anasema shetani anatafuta nyumba mbovu nini? Shetani anatafuta nyumba mbovu. Wa madha yuridu shaitan min baitin kharib. Mtu anaweza kuchukua kumtubia nani miti ambaye haina matunda? Haiwezekani. Sasa shetani anapata sehemu ambayo yuko hao umenyoka ili amtashwishi. Sasa lani lazima, na Mtume sema kama amesali huyu mtu ka khushu' mpaka mwisho, Allah atamsamehe dhambi yake kama amezaliwa. Ana hajaangalia kulia kushoto, kanyoka. Na sunna nitakiwa mtu wakati anasali angalie sehemu ya sujud. Angalia hapa. Isipokuwa sehemu moja tu, wakati una atahiyatu nitakiwa angalia vidole hii. Bas, lakini wakati wote sala nitakiwa angalia sehemu ya sujud, usiangalie kulia wala kushoto. Sala ndugu zangu ina siri nyingi sana na faida kubwa sana. Na Mtume anasema Allah amemjalia mimi wakati naingia na sala nasikia raha, qurrata ainin fi salah, naingia sala nasikia raha. Na Mtume alikuwa anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, Bilal tupe raha katika sala, akim sala tusikie raha. Na Allah anasema sala mambo yake nzito, wa innaha lakabiratun, sala nzito illa ala alkhashiin, itakuwa kwa watu ambao wana khushu' ndani yake kwao ni mkubwa. Ama watu ndani ya sala hawapati khushu', kwao ni sala wanaona nyepesi. Na Mungu anasema wasta'inu bisabri wassalah, ujisaidie, utumie kuvumilia na sala. Yani sala mambo yako itaweka sawa. Mpaka Mungu anasema sala inamzuia mtu asifanye uovu. Hii ilikuwa khutba yangu leo. Jazakumullahu khaira. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.